Atazaliwa kama
Hawa na mwenzio mnaisha naye shetani. Mwambie anikome kama alivyokoma kwenye titi la mamake mzazi. Mimi kisiki cha mpingo siguswi. Si unaelewa? Alafu umepauka sio kitoto. Muangalie sura yake ilivyomjaa changamoto. Ukikuangalia usoni kwenye kwanza huna hata bwana. Kama huna bwana mwambie tukutafutie. Si unaelewa? Mwanamke mzima ovyo. Nipo kaa tu hapa nasikia harufu tupu. Mwambie wewe mwenzie namtafuta. Si unaelewa? Mpikishie ujumbe. Takataka wewe.
Unadhani nakuogopa? Sikuogopi wala wewe usi wako. Huna cha kunifanya. Nguvu zenyewe huna. Cha kunifanya huna pia. Huna hata mia kuliko kwenye shida. Kula kuombaomba, huna lolote.
Wewe unasemaje wewe?
Na
Una jeuri ya kunijibu mimi? Wewe unasemaje wewe?
kwani hujanisikia?
Wewe unajua mimi sichezi mara mbili oya. Oya, utaamsha mizimu. Ah! Wana amani sana watu kama nyie. Mpikishie taarifa huyo. Mwambie namtafuta. Ah! Mizuka yangu haipasi kupanda barabarani. Unataka kuipandisha? Oe! Kudadeki. Usianze wewe, usianze wewe. Bahati yako mizuka nimeacha nyumbani. Ungeikuta hapa wewe. Nakwambia ni alafu na wewe usiniguse wewe.
Kwa ndo kama nilivyokuambia, lazima ujifunze kuwa mkakamavu, kwa sababu sisi hatuna mtu wa kumleta wa kukusaidia.
Hata usijali mjomba. Kuhusu hilo swala mimi niko sawa. Na pia najitahidi sana kuwa mkakamavu kama jinsi unavyosema. Kwa hata usijali kabisa.
Ehe, na mimi kama mzazi wako kazi yangu ni kukuombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana shemeji. Mambo vipi?
Shwari vipi?
Safi wewe?
Poa, inakuwaje?
Safi, habari za uzima?
Ah, tunamshukuru Mungu ndugu yangu.
Basi safi sana.
Vipi hali?
Safi.
Wapi tena?
Ah, yaani mguu nakuja nyumbani kwako lakini imekuwa kama bahati tumekutana.
Basi nikabidhi niondoke nao.
Sio hivyo kaka. Sasa kuna kitu kidogo hakiko sawa. Kuna changamoto ambazo nimezisikia kutoka kwako juu ya dadangu ambaye ni Sabrina. Sielewi ni changamoto gani hizo. Ndio sababu kuu ambayo ilisababisha mimi nije nyumbani kwako. Kwa kuwa tumekutana hapa, mimi nadhani tunaweza tukazungumza tuna kila kitu kikawa sawa.
Kiukweli sina tatizo na dada yako. Ila kama unavyojua mwanamke akiwa mjamzito anakuwa na changamoto nyingi ambazo anazokuwa anazifanya. Lakini mimi kama mume wake napitia changamoto nyingi kuhusiana na yeye, ila nakabiliana nazo kwa sababu mwenyewe shemeji unajua kwamba mwanamke akiwa mjamzito anakuwa katika hali gani, anakuwa katika mazingira gani. Na wewe uzuri umeoa shemeji yangu. Kwa hiyo mimi kiuhalisia na ukweli kabisa sina tatizo na mke wangu, naishi vizuri kabisa na mke wangu. Kwani kuna lolote ambalo wewe umesikia?
Lakini sasa kama nilivyokuambia, huyu bwana nitakuja kuongea naye na yeye akiwepo. Yaani hili swala nataka niongee wewe na yeye wote mkiwa pamoja.
Mimi nimekuelewa anko. Lakini
Wewe hunifundishi namna ya kuishi, wala wewe huna uwezo wa kunielekeza maisha. Mimi ndo nimesema nahitaji kuongea yeye akiwepo na wewe. Nadhani nimeeleweka eh?
sawa, nimekuelewa mjomba, hakuna shida.
Ubaki salama.
Shemeji, unatambua kabisa kwamba dadangu Sabrina ni mjamzito. Na kama ni mjamzito ni mtu ambaye anahitaji uangalizi wa kutosha kabisa kwa ajili ya usalama wake pamoja na kiumbe kilichopo tumboni mwake. Sasa sijajua kwa upande wako wewe unaishi naye vipi?
Shemeji, nikutoe hofu, nikutoe wasiwasi kabisa.
Shemeji, ni kwamba kitu kimoja, usinifiche chochote. Yule ni dadangu mimi, namtambua vilivyo. Makuzi yake yote mimi nayajua. Kwa hadi kukuuliza, naelewa kwa nini mimi ninakuuliza. Kwa sababu mpaka jana mimi nimekaa na mke wangu tukazungumza naye kuhusiana na hii changamoto ambayo anaipitia. Kwa hiyo kama kuna chochote tu ni bora ukaniambia kulikoni kunificha.
Mke wangu nampenda sana na siwezi kuishi naye katika mazingira yote yale mabaya na magumu. Namheshimu. Sabrina ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke msikivu, ni mwanamke mpole, na uzuri mimi na yeye tunaendana shemeji. Kwa nini mnyanyase? Au kwa nini ni muumize mke wangu? Mimi nampenda na ninamjali sana. Hasa kwa sasa hivi amenibebea kiumbe changu tumboni. Kiukweli nafurahi sana. Kwa hiyo nikutoe hofu. Hata kama kuna mambo madogo madogo umeyasikia, hayo hayana ukweli wowote. Na ili uamini hili, Waswahili wanasema hivi, tusiandikie mate na wino upo. Mimi naona tuongozane mimi na wewe nyumbani ili ukahakikishe na ukaone jinsi ninavyoishi na dada yako.
Usijali wasemaje.
Tuelekee nyumbani bwana.
Nenda kusaidia dumu.
Ah, usijali bwana, usijali.
Najua natembea na mtu.
Hey, halo ya foma, muangalie kule. Eti ngengenge, haya mimi hapa. Au misukule yako uliowatuma, mwambie basi mimi hapa. Na mimi nilichowatuma wamekwambia. Sura imekupauka pau pau.
Sikuogopi, ndio maana nimetuma watu. Sijui unanielewa? Na nilikuwa nakutafuta sana kwa sababu wewe unifanye mimi chochote, huna lolote, huna chochote cha kunifanya. Na aliyekuja kukuambia ndio niliyomuagiza. Sikuogopi wewe, aliyekuzaa na aliyekuleta. Sijui unanielewa? Mziki huu mwingine, mimi ndo nasoki shape.
Kwa kipi? Kwa shepu lipi?
Ili lililopo.
Hebu tizama kwanza.
Hebu tazama kwanza. Una nini cha kunitisha wewe?
Yo, kwa shepu lipi? Vishepu vya chips hivyo.
Wewe unasema nini?
Wewe kwani unasemaje?
Unadhani mimi nabandika bandika?
Nyo muangalie.
Mimi sio bandika bandua baba.
Sura upo upo tu kama unakanyagia nini sijui. Muangalie, dera limekupauka dada. Uso umekosa matanganyiko. Muangalie sura yake kule.
We, acha basi. Tukapiga picha tuone sura ya nani iliyopo handsome boy.
Nyoko nyashi. Mama, washe usikitae.
Beautiful girl.
Wapi skari?
Wewe sititi tatata tototo.
Nyo, wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unanichukulieje?
Wewe unasemaje?
Wewe unanionaje?
Wewe unasemaje nawe?
Wewe unasema nini? Wewe unasema nini kwa mfano?
Wewe unasemaje?
Wewe utanifanya nini?
Nini?
Nini? Mfupi kama maragi ya mwisho utanifanya nini wewe?
Unasemaje? Wewe niangalie vizuri super toro mimi.
Super toro mimi.
Ndio maana mmeko nimebeba mama.
Jijaba ngazi wewe.
Hauna lolote.
Wewe kwenda huko. Wewe unataka kunifanya mimi wewe.
Kitandani upo upo.
Wewe nani sasa wewe?
Na utanifanya nini? Wewe nani?
Wewe vipi?
Wewe unasemaje wewe? Kwa kipi ulicho nacho?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Yaani shoga yangu, hapa ninavyokuambia nimeshapiga jitu kule, nimeua. Kesi ipo polisi.
Hivi Nasra, unajua huu ni uswahili uliopitiliza. Sasa kulikuwa kuna haja gani ya watoto wa kike kupigana mtaani kuanza kudhalilishana?
Kwanza unajua nimempiga nani? Nimempiga yule cheusi. Wanamuita si cheusi kichaa, sijui nimepiga na ule ukichaa wake, hamna kichaa wala mwendo kasi. Yaani yule kwangu mtoto tu. Mimi naweka hapa nanyonyesha, sijui unanielewa? Hana kitu chochote. Nguvu hana. Kwanza nilivyokutana naye, nikakata mtama. Chini likakaa ha chali. Sijui kama hajaua mbunyi. Ninavyokuambia.
Mama.
Sasa hivi yupo monchwali. Sasa kilichoniuma zaidi, nilikuwa na Naomi. Sasa kanikimbia. Yaani nimebaki peke yangu. Kila kama unakuwepo vile. Bamsa kama mimi, nikasogea mpaka pale mwamba. Nikamwambia kwa unasemaje? Utanifanyeje? Wewe unanichukulieje? Piga kofi la kwanza. Nisamee na nisamee na sio kishepu. Piga kofi la pili. Piga Chini nikakanyaga, nikaua. Kesi polisi hapa ninapokuambia.
Ukiona kakukimbia, ujue Uswahili hauwezi. Afu na hayo mambo ya Kiswahili Swahili acha. Ona unavyovaa mavijola, sijui mamitandio, jamani. Huo ni Uswahili. Hebu jiweke kidogo kibrand. Unajishusha brand kugombana gombana kila siku.
Huu muda sio kushika nguo. Shoga yangu unachelewa. Yaani nimeona huyu huko hapa. Nikasema ngoja nimfuate huko huko. Siwezi nikakaa hapa na kitu kinanikaba mie. Ngoja kwanza nitupe simu. Si nilikutana na ile misukule.
Ehe.
Shoga yangu nilichoifanya kwanza nikakaa chini kushukuru mizimu yangu kwa kuonana nayo. Shoga sasa akasogea nikanyenyuka. Yule mwenzie akaona dende simba jike huyu hapa, akakimbia. Nikasema umeniachia huyu mmoja, sasa nadili naye. Nimempiga ngumi hii. Hii.
Moja tu.
Mimi sitaki mtu anayeongea sana. Nimempiga nakwambia, nikampiga nikambamiza. Yaani yule nimempiga nakwambia, sasa hivi ninavyoongea yuko hospitali.
Hatari. Ehe, kawaje?
Sio shida zangu. Nakwambia nimembamiza. Sidhani hata mume wake akimwona atamtamani. Nakwambia nimempiga. Shoga yangu katika kusema sema, oh unalingia nini? Nikamwambia nalingia shepu. Nesi akaonyesha shepu lake. Nachoka. Nikaona shepu lenyewe mbona Mungu wangu kama kasuswa. Shepu lina mabonde shoga yangu. Shepu huku mabonde huku mabonde huku limekaa hivi kama vichips vya nani. Oh, shoga. Alafu nimegundua lile shepu lake anatumia dawa.
Ujue ni brand kubwa. Hebu jiweke kishua. Unioni mimi jamani. Mtoto nimechangamka, mtoto fiskali of course nikipata mzungu hapa naondoka zangu Ulaya. Wewe yani
Wewe ni mzungu. Wewe unavyoniona mimi nimekaa kizungu. Mimi mwanzo mtoto wa Uswahilini. Mimi maji ya Uswahilini ndio yamenizoea. Ndio maana unaona nipo hivi nimechangamka. Sio, unanielewa? Yaani mimi nimezaliwa Uswahilini. Uswahilini lelele. Uswahilini lilili ndio nilipozaliwa mimi. Mimi sio mtoto wa mjini. Kwa hiyo usitaki unipange eti badilika. Si nibadilike niweje? Wewe unaniona mimi nimekaa kishamba hapa. Kwa hiyo unapovaa hivi unajiona mzungu.
Sasa wewe unanionaje?
Hapo kwanza nicheke. Wewe umekaa kizungu? Mzungu gani kipofu atakayetoka huko aje kufuate wewe mwenzangu? Mzungu gani? Kwa mzungu hichi, kwa mzungu huu, kwa mzungu wai wai. Mzungu gani atakayetoka huko amepotea njia kufuate wewe? Bwana nitakuchenchia sasa hivi. Usiniharibie mood, umesikia eh? Nitakuchenchia sasa hivi. Nilikuwa nakuhadisia tu alionikuta.
Basi, mimi sitaki kwenda ICU.
Muangalie vile na wewe. Na wewe ni wale wale bwana, hebu nitokee mimi hapa.
Basi. Unaye Mswahili huyu.
Nakwambia na mabonde mabonde amekaa ovyo ovyo. Shepu bovu kama sura yake.
Nilikuwa nahisi bwana, maana ile shepo sio ya kawaida kabisa.
Afu shoga yangu lile shepu anatumia dawa, zile dawa zimekabia kuisha. Kwa hana hela kwenda kurudisha lile shepu shoga yangu.
Mama yangu.
Yule nyambo mshimo si nyambo mnini, mbovu yule. Sasa nijua mbovu tu usoni, kumbe hadi mwilini kuna shida.
Makubwa.
Shoga nikaa nimempiga. Sijui kama siku nyingine akiniona kama atanitamani. Nimembonda na kuambia ukimuona sasa hivi hatembei. Nikamwacha pale pale. Ha, unanichezea wewe. Nimempiga na kuambia sasa hivi amekaa nisamehe Cheusi, mimi sijawatuma. Nikasema wewe koma, huu mziki mwingine. Wewe ulisema ukinikamata utanipiga.
Cheusi, cheusi, cheusi.
Niache.
Subiri kwanza.
Na mtupa kwanza.
Ya kweli leo shoga sio kama umepigwa hapo kanizalilisha.
Nakwambia nimemnyesha, afu sasa na wewe. Ole wako. Waje wale wote wawili unikimbie kama mwenzio alivyomkimbia. Huo BFF wa kishamba siutaki. Sio unanielewa? Ukinikimbia nachukua lipua lako hilo na katakata na chemsha supu na kunywa. Hey.
Shoga yangu ndo umefikia huko hata mimi.
Ha, wale si wanajiita ma BFF. Kama yeye BFF wangu, pigana naye. Sasa mwenzie akamkimbia, akabaki ameloa kama nyimbo ya Harmonize.
Mimi na wewe shoga yangu kokote unakoenda nipo nyuma yako kama unavyonijua.
Hapa tangu nimembamiza kilio changu kwetu, nimelizika. Maana alitaka kunipanda kichwani, afu ajui kama Cheusi ni namba 1. Hey. Oh wewe.
Sasa hapa shoga tuende ndani. Ukanishushia hata maji ya baridi mradi ushushe koo.
Pole simu yangu. Wewe shoga yangu. Tuondoke.
Mimi naona niishie tu hapa, maana ili jua sinaliona.
Kweli ifi yangu ili jua mwenzangu lisije ikaniangushia anti yangu kabla hata miezi yake. Hata hivyo hivi, kuna kitu nimekumbuka. Hivi kwani ule mtaa una shida gani? Maana tangu nimehamia jina langu lipo mdomoni mwao. Kila kitu cheusi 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 cheusi. Mpaka nachoka wifi.
Wewe tena
Wifi, yani mara wanajua kunisakama wale, mara umeiba bwana wa mtu, sijui mara umefanya nini. Mara hivi wananiona mimi mzuri sana. Yaani wivu unawasumbua ule mtaa. Tatizo kinyota kimeniwakia mtoto wa mama. Ai!
au ndo umeshaendea kwa waganga au umechukua mume wa mtu?
We, niende kwa mganga wapi? Ha, mamangu alinizaa mwenzangu na kinyota changu. Na hata Mwenyezi Mungu uko mbinguni alivyokuwa ananiumbaumba mle tumboni. Ah we, akasema kuanzia wewe leo wewe, kuanzia leo wewe ni piskali. Ndio maana mtaa mzima anatikisa.
Basi sawa wifi, ila cha muhimu na kuomba usiwe unajibizana nao, maana nakujua vizuri. Yaani usiwe unagombana nao hata kujibishana nao hata kidogo.
Nisijibizane hiyo kwio. Wifi lazima nijibizane nao. Mdomo mali yangu. Nimezaliwa tu mtoto wa kike naongea. Mama, asante kwa kunileta duniani. Nishindwe kujibizana nao wewe ni wakina nani kwa mfano? Yaani nipe nikupe, la tupeane. Ukija na una mimi nakuja. Hivyo hivyo. Si unaelewa? Yaani mtu anitukane nipande kichwani mimi nimwangalie na wenda wazimu. Ah, siwezi kwa kweli, yangu utanisamee.